Wema Sepetu amevamiwa na mashabiki kwa maneno yenye ukakasi kweli kweli, yenye matusi ndani yake, yenye kukebehi, yenye kudharau, yenye kudhihaki na mambo mengi sana mabaya. Na wala hayajafanywa hayo bila sababu, ni kwa sababu Wema Sepetu amewakera mashabiki zake, na mashabiki unafahamu wakikerwa tu ni lazima wakutolee uvivu, kama kukuchamba, kama kukutusi, kama kukufanyia chochote kile, huwa hawapendi kabisa mchezo mchezo. Sasa Wema Sepetu bana ameingia kwenye 18 za waja na kujikuta akishambuliwa kweli kweli kwa maneno mengine ambayo ni magumu hata kuyasema. Na ndio maana nimesema si kwamba wamefanya hivyo bila sababu, kuna kitu ambacho Wema Sepetu amekifanya, ndio maana watu wakamvamia, kwa sababu Wema Sepetu bana ati amesema hampendi binadamu mwenzake kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Sasa watu wakamwambia Wema Sepetu, unavyosema humpendi wewe ni kwa sababu haujazaa. Unasemaje humpendi mtoto wa mwenzako? Unasemaje humpendi binadamu mwenzako? Je, wewe kweli Mwenyezi Mungu ndo unampenda? Kwa sababu hauwezi ukamchukia ndugu yako ama rafiki yako ama jamaa wako wa karibu alafu ukadai kwamba unampenda Mwenyezi Mungu, unafahamu? Kwa watu wengi sana wamemdhiki na kuambia kwa sababu haujazaa, na ndio maana pengine hata huko kutokupata mtoto ni pigo ama ni kofi ulilopigwa kwa sababu ya kudharau wenzako, kazi za wenzako, kuchukia wenzako na kadhalika. Sasa kusema tu hivyo kwamba mpendi, lakini pia alisema kwa habari ya kwamba anapotosha watoto. Watu pia wakamvamia na kumwambia wewe ni kipi ambacho Wema Sepetu uliwahi kukifanya na sio cha upotoshaji? Mara ngapi bana, kuna kesi hadi iliendaga mahakamani. Vingapi ambavyo ulivifanya, lakini sisi tumenyamaza tu na kukuchukulia kama star wetu, sio kwamba tumekuchukia na kadhalika. Leo hii ni kwa nini umwambie binadamu mwenzako ambaye anatafuta riziki kupitia hiyo talent ambayo ameona yeye ni vema kufanya hivyo? Jamani, si maneno yangu, ni maneno ya waja mara tu baada ya Wema Sepetu kufanya hivi. Kuna jamaa fulani anajiita Spider wa Bongo na mavazi yake ni kweli kabisa ya kispider. Amekuwa ni mtu ambaye amejizolea maarufu kutokana na hivyo ambavyo anavaa, kwa sababu anavaa kispider na ni jamaa wa kiume. Instagram anatumia Jackie H underscore. Kwa hiyo ni Spiderman wa Bongo, anafanya vitu kadha wa kadha siku hizi, hata kwenye mashow, kwenye event naona anaalikwa, anacheza taarabu, anafanya nini, hata pale Wasafi siku moja Diva alishawahi kuhojiana naye. Kwa hiyo jamaa ana trendi sana. Sasa kuna siku Esma Platnumz alimposti akamshauri kitu fulani hivi. Alimshauri kutokana na mavazi yake anayoyavaa, basi ile nguo yake ya ndani anayoivaa basi kidogo iwe inabana. Wema Sepetu ndo akaja pale akashusha, akatoa na yeye uvivu wake kusema kwamba anamchukia huyo Spiderman. Esma Platnumz aliandika hivi: Jackie Spiderman wa Bongo, kusema kweli kama ulivyosema unasaidia watu kuuza matunda, kucheza madufu, ila kuna kitu mimi pia nataka nikusaidie ti. Mimi nasema ubane vizuri, yaani nguo yako ya ndani iwe ya kubana ili uweze kuruka vizuri, sio kwa ubaya lakini. Kwa alimshauri hivyo Esma Platnumz, kwa sababu ni kweli hata ukimwona huyu jamaa Spiderman kwa kule ndani, yani unaona kabisa kwamba hakuko sawa, na ndio maana huyu alimshauri hivyo, na si Esma tu. Mara nyingi sana hata ukienda kwenye Instagram page yake Jackie huyo Spiderman wa Bongo, kwenye comment watu huwa wanamshauri hivyo hivyo kutokana na hiyo nguo ya ndani. Sasa Wema Sepetu alikuja hapo kwenye page ya Esma Platnumz akacomment akasema hampendi huyo Spiderman, tena kwa herufi kubwa kabisa, na unafahamu herufi kubwa hii huwa inaonyesha msisitizo. Alisema simpendi, yani alicomment Wema Sepetu akasema simpendi, alafu akacomment nyingine akasema aache kupotosha watoto, anaboa, akaweka vimoji fulani vya kufumba macho ama vya kuziba uso. Sasa watu wakamwakia kweli kweli, hiyo simpendi vipi Wema Sepetu? Ukiachana na comment ya Esma ama replies ya Esma kwenye comment hii ya Wema Sepetu, yeye Esma tu aliandika jamani jamani, akacheka. Lakini kuna replies nyingine zaidi ya 200 kwenye hii tu ambayo Wema Sepetu amesema simpendi. Na sio kwamba watu wamemsupport kwa namna ambavyo Wema amesema mpendi, wengi sana wamemdhihaki, na sio kumdhihaki, ni kumtusi, yani kumwambia kwamba wewe hujazaa ndo maana unasema humpendi. Inakuwaje wewe star mkubwa, kioo cha jamii, unamchukia mwenzako ambaye amebuni hiko kitu kwa kuonyesha njia fulani? Unajua bana, kwenye mitandao ukiweza tu kuteka hadhira basi kila kitu kinakuwa ni chako, na ndio maana watu wanabuni njia mbalimbali za kuwafanya Waweze kuishi ama watrendi wafanye nini. Na ndio maana hata kwa wasanii utakuta wanakuja na kiki hii na kiki hii kwa sababu wanajaribu kuwa watofauti kivile ambavyo watu wamewazoea, ili mradi kazi zao zitengeneze impact. Na ndio maana hata huyu Spider-Man ameamua kuja na design hiyo, idea ya ki Spider-Man kwa kuwafurahisha watu, anawasaidia watu, anafanya nini, na sasa hivi anaingiza pesa hata kwenye Instagram page yake inazidi kukua kutokana na kwamba jina lake linazidi kukua kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Sasa leo hii wewe baada ya kumsupport au basi ungemshauri tu kitu ambacho ukipendi kwake, ungemshauri tu bana aweze kubadilika kidogo kama ambavyo amesema Esma Platnumz. Ngoja nisiongee kwenye hii ya Wema Sepetu alivyosema simpendi, kuna replay zaidi ya 200. Alafu kuna hii nyingine ambayo Wema Sepetu alisema aache kupotosha watoto wanaboa, kuna replays zaidi ya 100. Sasa ngoja nikusomee hizo replies ambazo watu wamemsema kweli Wema Sepetu kwa yeye Wema Sepetu kusema hampendi huyo Spider wa Bongo. Mwingine huyu hapa alicomment akasema yani, anyway, huyu hapa alicomment akasema kwamba Wema Sepetu, tubu Wema, usimchukie jirani yako, unajifungia milango ya baraka, ni advice tu japo haunijui. Ehe. Mwingine alicomment akasema Wema we naye mpumbavu, ukitukanwa ulielie huku, Aristote komesha hii, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema du, hata kama umpendi ndo hadi kwenye comment kaka watu si atajisikia vibaya. Huyu alisema sio lazima upendwe na kila mtu, we mwenyewe kuna watu hawakupendi, tena hawakupendi haswa. Kuna mwingine huku akaja akacomment akasema chuki ndo kitu cha maana, mwembamba kama mdudu wa UTI, mwenzako anatafuta riziki, unaona. Huyu hapa akamwambia Wema Sepetu, we naye kupenda nani, we naye anayekupenda ni nani hivyo ulivyo ukuni. Mwingine akamwambia Wema, we naye kwenda, kwani wewe Mungu mtu kila kitu, yani kila mtu akuabudu, msio kwenda kafia mbele. Mwingine akamwambia ndio maana hauna kizazi, sababu ya kuchukia watu bila sababu, kwenda hivyo unajikutaga nani? Mwingine akamwambia Wema hata yeye hakupendi. Mwingine akacomment akasema Wema akakukosea nini? Yani wewe unayemwambia kwamba umpendi amekukosea nini? Mwingine akamwambia kwani yeye kasema anakupenda? Acha roho mbaya, naye ni binadamu kama wewe, nyambafu. Huyo akasema Wema, sio vizuri kusema humpendi mtu namna hiyo kwenye mitandao. Wewe ni star mkubwa, unamharibia maana anafanya kama kazi. Unaweza kujipunguzia baraka zako. Nimeona umeandika unaumia sana unavyompiga vita mitandao. Anaumia sana. Ameandika, of course, nimeona ameandika anaumia sana unavyompiga vita mitandaoni, kwani amekukosea nini? Nimekushangaa kwa kweli, da, kumbe ndivyo ulivyo mwe. Mwingine akacomment hapa akasema mwenzangu, hata we kuna watu hawakupendi, mgumba wewe. Umeona kazi hiyo? Huyu alikuja akamwambia Wema Sepetu, we kama haumpendi acha sasa kumfuatilia. Shida yako nini sasa? Aje kupiga magoti na kukulilia eti dada Wema nipende, usiponipenda wewe sitakula au sitapata hela. Vitu vingine jamani, mfikirie kidogo. Mwingine akamwambia kwenye hii dunia tuishi kwa kupendana na sio kwa kuchukiana, maisha ni mafupi. Mwingine akamwambia Wema, we naye nani umpende kila mtu? Hata wewe kuna ambao hawakupendi na mikato yako na wamefunga midomo. Ukifanikiwa, akifanikiwa unampenda ghafla na utelezi utampa, yani ni swala la muda. Huyu akaja akamwambia kwani yeye lini alisema anakupenda? Wajishaue, tutakuitia Aristote akukomeshe. Mwingine akamwambia dada Chikonda, kumbe Mungu naye hajakukosea sasa eh? Eti ndio kioo hivyo kiblutiki hivyo viblutuki vinafanya mjione kama after Mungu na ninyi, msio migoko yako. Na ambavyo watu wamemwakia. Huyu akamwambia mbwa wewe, mgumba mwembamba wewe, toleo la mwisho kabisa. Kwani usipompenda yeye, hapumui? Wakikusema vibaya unaanza kujiliza sijui nyokonyoko, muone dadeki na utaozea na hautozaa hadi mwisho wako. Umenikera leo dadeki. Unaona watu walivyomtolea maneno magumu. Mtu anamwambia hutozaa hadi mwisho wako kwa sababu tu amemwambia binadamu mwenzake kwamba hampendi. Huyu akaja akacomment hapa.
Akasema Wema ndio kishakuwa star, kwani unatakaje? Wewe mbona tulikujua kwa skendo za ngono, kila mtu na staili yake ya kutoka na ndio kashatoboa vipi? Mwingine alicomment akasema Wema dada, zaa wako umpende, hata kama humpendi huna haja ya kumsema, punguza kiburi na ungu mtu. Hupendi binadamu wa Mungu bila sababu za msingi, ndio maana umenyimwa. Huyu akamwambia Wema, usipopendwa wewe unalia shuba miti mkubwa wewe. Nilikuwa nakupenda lakini acha nikuchukie tu, shenzi mmoja msio chuki zako ndo mpaka uje umtangazie mwenzio na utabaki hivyo hivyo bibi kizee. Wewe akasema Wema una roho mbaya ndio maana unenepi. Sasa unataka mwenzako apate wapi hela? Hapo ungeambiwa wewe ndo ungeanza kulia kama mchawi. Sasa unamchukia mtu ambaye hana effect yoyote kwenye maisha yako. Sura ndefu kama tango. Embu mwache mtoto wa watu atafute riziki kwa njia yake. Comment ni nyingi kweli kweli kweli. Huyu anasema tukimpenda sisi inatosha, sio lazima tumchukie. Pua wewe. Wanasema Wema ndo maana huzai, zaa wako mpende. Kama wewe kweli mwanamke utasemaje mtoto wa mwenzio humpendi? Roho mbaya ndo maana hubarikiwi. Mwingine hapa alikuja ka comment akasema Wema wakikwambia hivyo watu utajiliza. Kwani umpende umemuumba wewe my dear? Aliyemuumba kishampenda na ndio maana yupo. Mwingine alimwambia Wema aliyezaa anampenda sana, tena anasema ana mtoto. Zaa wako tuone, sio kauli nzuri, ungegugumia huko kama hupendi. Zaa wako. Ehe. Wewe akamwambia Wema, umeboa. Yeye anasema Wema roho mbaya tu, kijana wa watu anajitafutia ugali wake. Waambia Wema roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Kwa wengi sana wanasema kwani alikuja kukugongea mlango umpende, mbona sio sawa? Kila mtu ana njia yake ya kutafuta ugali, maisha yasiende vibaya. Yeye kaamua hivyo na si lazima kila mtu ampende. Yeye anasema Wema, sasa kama umpendi tukusaidieje? Show tukusaidieje? Tuliza komo hilo. Ukitukanwa unalalamika, na ulivyo siku hizi utasema sanamu la mpingo. Watu jamani, wewe anasema kwendra, kwani wewe Mungu msio kila siku kujilizaliza, tunakuonea huruma, kumbe wahovyo sana, eti simpendi, hata aibu ya kuandika hauna. Wewe anasema Wema Sepetu ndo maana bongo hatuendelei. Mwenzio kamshauri wewe tena eti simpendi. Msanii mwenzio tena chipkizi umpendi hiyo. Umpendi hiyo vipi tena? Mpende tu misi wetu. Wewe anasema Wema, alafu na nyie mkichukiwa bila sababu mnaona watu wachawi. Kijana watu hamjui, humjui hakujui, unamwekea chuki ya wazi mpaka mitandaoni. Ushakuwa bibi wewe, just relax, kina Paula ndio muda wao huu. Mwingine akamwambia Wema, ni vizuri kutoa hisia zako, lakini bora zaidi kumshauri mtu angalau pale anapojipatia riziki apaboreshe japo apate kula naye. Madam umezingua, mshauri dogo sio kumponda, hiyo ni chuki, ndo maana mnakosa furaha katika maisha, mnabaki kufuga mbwa badala ya kulea. Comment nyingi sana sisi tuweza kuzimaliza zote, ila ndio za aina hiyo. Wewe anasema sasa zaa kwanza ndio utajua maana ya mtoto wa mtu. Humpendi ndio utajua maana ya mtoto wa mtu. Humpendi wewe kama nani? Mbona huwa ukipigwa dongo tu unaanza kulialia? Wala sio tatizo, msiozaa mna shida sana. Kwa hivi ndivyo ilivyo. Lakini ukija kwenye hii comment nyingine ambayo Wema Sepetu alisema kwamba aache kupotosha watoto anaboa, akamwambia Wema, huyu alicomment akasema Wema anapotosha nini? Mbona nyinyi mnatuonyesha hivyo wakati unaogelea swimming ndo au unaelimisha watoto vile? Mwingine akamwambia Wema, we naye kaa jehu vile. Sasa kijana wa watu anatafuta, we umekazana haumpendi haumpendi. Kwa hiyo kuwa wewe sasa spider. Mwingine alikuja hapa akamwambia acha wivu we bidada, ma kweli nimeamini wanawake wembamba mna roho mbaya. Mwingine akasema Wema mnavyoanikaga hivyo. Ehe, on a way. Mwingine alicomment hapa akasema Wema, mbona umemnyanyasa mwenzio kaka watu kimtandao, anatafuta riziki na yeye. Wewe anasema Wema, we naye mangapi umefanya ya kupotosha, tunakuvumilia, muache kijana wa watu ajipambanie. Wewe anasema we mbona ulitupotosha sisi watoto kuwa tu anyway. Wewe anasema Wema, wewe mbona ulipotosha watu kwa kutoa mimba mpaka uwezo wa kuzaa ukapotea?
Na sisi hatukupendi vile vile kwa kuwapotosha watoto wa kike, na umeanza kuwapotosha kukata na utumbo sasa hivi tupo na sisi tusiokupenda. Wekaambia Wema, wewe umepotosha wangapi na miujinga yako enzi hizo, hebu mwache Spider wa mchongo afanye yake. Mwingine akamwambia Wema, yeye kakwambia anakupenda. Kwa hiyo comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Wengi sana wametoa maneno yao mengi sana, mengi sana, mengi sana. Wakaambia Wema, una mtoto wa kupotoshewa wewe, acha makasiriko na shepu yako kama mbwa za Iringa. Wanasema wewe umepotosha wangapi, umesahau ya kwako. Kwa hivyo ndivyo ambavyo watu wamemshambulia Wema Sepetu, na hapa nimekusomea chache tu, kuna nyingi nyingi mno kutokana na Wema Sepetu kusema hivyo hampendi huyo Spider na anapotosha watoto. Kwa wewe umelichukuliaje hili jambo? Je, Wema Sepetu kulikuwa na haki ya kusema hivyo mtandaoni hata kama ni kweli hampendi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.